Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake. Ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma kutoka Clouds Digital ndani ya kipindi chako cha Ijumaa Karimu. Ndugu yangu, walillahi alhamdu, nikwambie ya kuwa ikiwa lolote linalotokea katika maisha yetu, basi ifikie wakati tunatakiwa tukumbuke, lakini pia tunatakiwa tukumbushane. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin, tukumbushane, hakika ya ukumbusho unawafaa waumini. Hebu tujiulize ndugu zanguni, vifo lakini pia majanga yanayotokea, wewe kama wewe binafsi ukiwa na akili timamu na ukiwa umetulia, lakini pia ukiwa na imani iliyokuwa thabit kabisa ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata funzo gani kuhusiana na suala zima la umauti? Lakini pia unapata funzo gani kuhusiana na majanga ambayo yanaendelea kutokea kuhusiana na ndugu zetu? Ndugu yangu, hebu chukue nukta kadhaa katika hilo, katika kulitazama kwa namna kubwa sana kuhusiana na hichi ambacho leo dunia imefikwa, lakini pia Tanzania yetu imefikwa na jambo hilo. Mimi na wewe ndugu yangu tunapata mawaidha gani? Tunapata mafunzo gani kuhusiana na hiki? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaiteremsha Qur'ani kwa kiumbe ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, alimwambia maneno haya, alimwambia innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika wewe Muhammad ni mfu, lakini pia wote wanaokufuata wewe Muhammad nao pia ni wafu. Ndugu yangu, mimi na wewe sote ni maiti watarajiwa, mimi na wewe sote tutakufa. Lakini je, kufa kwako unakufa kwa sampuli gani? Hili ndio swali la msingi la kujiuliza, lakini pia ndio kila mara unatakiwa wewe mwenyewe ujikumbushe, mimi nitakufa kwa sampuli gani? Kwa sababu ndugu yangu, katika kitu ambacho kina 100% na zaidi katika kwa maana ukweli wake hakuna isipokuwa kama umauti. Ndugu zanguni, umauti una 100% kabisa, yani sote mimi na wewe tutakufa. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anatuambia innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni mfu, lakini pia na wanaokufuata wewe pia nao ni wafu. Ewe ndugu yangu, jiulize kifo cha yule ambaye ima ulihisi na kutambua ya kuwa wewe ni kiigizo chako, wewe ni ambaye ima ni role model wako unampenda, kwa maana katika maisha yako leo amekufa, lakini nikwambie ya kuwa hakuna role model wa kweli, hakuna kiigizo chema cha kweli isipokuwa kama Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anatuambia ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasan, Mtume ndio kiigizo chetu kilichokuwa chema. Ikiwa mtume amekufa, mimi na wewe ni nani ambao tunaweza kukaa katika ardhi? La hasha wakalla, mimi na wewe sote tutakufa. Lakini je, namna ya kufa ndugu yangu, umejiandalia maandalizi gani? Kwa sababu nikwambie ya kuwa Mtume katika maelezo anatuambia kuna kitu ambacho kinaitwa kikataladha. Hicho kikataladha si kingine isipokuwa ni mauti. Ndugu yangu, umauti unakata ladha ya utamu. Ikiwa leo tazama ulimi wako, kuna wakati unapata ladha ya utamu ima wa chungwa, lakini pia kuna wakati hata ukipewa ilo chungwa huwezi kupata ladha yake, ima ukiwa katika hali ya maradhi, ukiwa katika hali ya ugonjwa. Hivyo ndivyo ndugu yangu, kikata ladha ambacho si kingine isipokuwa ni umauti. Umauti ndugu zanguni unakata ladha ya kila kitu, na mimi na wewe ndugu yangu tutaondoka. Kama tutaondoka, kuna lipi la kujifunza? Hebu tutazame hali ambayo kuna mtu katika lile poromoko la ghorofa. Hebu mtazame ule mtu ambaye alipokuwa kana kwamba yuko ndani katika kabri, yani yuko ndani katika shimo ambalo hajui atatoka vipi, lakini pia anajiona kwamba mara atalala huku mara atalala huku. Hebu lifikirie sasa ndugu yangu, ndiyo kabri. Fikiria tu kwamba hilo ndiyo kabri, kwamba mtu huyu alikuwa ndani ya kabri. Hivyo ndivyo ndugu zanguni, Kaburi ndio liko katika sampuli hilo, na ni miongoni kwa maana ya kuliingia kaburi, maana yake mpaka tufe. Tukifa ndugu zanguni, maana yake ndio tutaingia katika uwanda wa kaburi. Sasa unapoingia katika uwanda wa kaburi, yako maswali utaulizwa. Je, unao uwezo wa kuyajibu hayo maswali ukiwa katika kaburi? Au je, ndugu yangu, umeliandaa kaburi lako au hujaliandaa kaburi lako? Ndugu zanguni, maisha ya dunia ni maisha ambayo kimsingi na kiutaratibu tunatakiwa tukumbuke ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walal akhiratu khairul laka min al-ula, maisha ya akhira ni maisha bora sana kuliko maisha ya kilimwengu, maisha ya kiduniani. Ndugu zanguni, itafikia wakati mimi na wewe mali zetu tutaziacha. Wangapi leo ndugu zetu wameacha mali zao? Mtu alifunga mzigo wake imma kutoka China au kutoka Dubai, leo mzigo wote hana chochote, mzigo umepotea. Lakini pia ndugu yangu, na yeye pia inawezekana nafsi yake pia imeshachukuliwa, lakini pia inawezekana yeye yuko hai lakini mzigo ameupoteza. Ndugu yangu, ipo siku mimi na wewe pia tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna ya kurejea kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala ni pale ambapo tutakapokufa. Wenye akili timamu na wale ambao wenye kusikiliza maneno huwa wanafanya kama ifuatavyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuishi katika dunia, lakini tutambue ya kuwa sisi ni wasafiri. Ukitambua kama wewe ni msafiri, wakati wote unakuwa unajiandaa. Msafiri yote huwa anakuwa na pasipoti yake, huwa anakuwa na kila utaratibu, imma masurufu yake, kwa maana kashapanga vizuri mizigo yake. Huyu ni msafiri, wakati wote anajua kabisa atasafiri. Wewe ndugu yangu ni maiti mtarajiwa, wewe ni msafiri mtarajiwa kwenda kwa Allah Tabaraka wa Taala. Je, una kipi umejiandalia katika mkoba wako? Hakuna isipokuwa kizuri kama kutenda matendo mazuri. Ndugu zangu, tutaulizwa kuhusiana na sala tano. Swali la kwanza utaulizwa ukiwa katika kabri. Je, uliswali swala tano? Je, ndugu yangu, katika maisha yako ya kilimwengu uliwahi kutasaddaq? Uliwahi kusikia msikiti unajengwa ukatoa sadaka, imma ya kununua mfuko wa simenti au imma kununua matofali? Kwa maana kule kutoa kwako sadaka ndio itakuja kukunufaisha ukiwa katika kaburi lako, ukiwa katika maisha yako ya barzakh na ukiwa katika maisha ya akhira. Lakini pia nikwambie ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekukirimu wewe, una fedha, una mali. Je, umetoa zaka kupitia mali yako? Kwa maana ndio unajiandalia, kwa maana katika ule mkoba wako ambao leo hii umeujenga vizuri, ndugu yangu, pasipoti yako ya kwanza ni imani yako. Pasipoti yako ya kwanza ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndiyo pasipoti yako na ndiyo visa. Muislamu yoyote duniani pasipoti yake ya kweli ni shahada yake ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukiri kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wake. Lakini pia mtu huyu akasimamisha sala tano, lakini pia mtu huyu ikafika wakati akatoa zaka, na kama Mwenyezi Mungu amembarikia akaenda kufanya ibada ya haji. Ewe ndugu yangu, una maswali utaulizwa, na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na sote tutaulizwa juu ya kile ambacho tulichokichunga. Ndugu yangu, mauti inakuja ghafla. Mauti haikwambii, mauti haisemi na yoyote, haisemi na maskini, haisemi na tajiri, haisemi na yoyote. Ndugu yangu, umauti unakuja papo kwa papo. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatuambia ndani ya Al-Qur'an Al-Karim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, tabaraka alladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah Tabaraka wa Taala ameumba umauti, lakini pia ameumba uhai. Hiki ni kiumbe ambacho Allah Tabaraka wa Taala amekiumba. Ewe ndugu yangu, hiki kiumbe kikiamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa wakati wako wa umauti wako umefika, basi wewe utaondoka. Lakini kubwa miongoni katika kubwa, yupi ambaye mwenye kutafutwa? Ayyukum ahsanu amala, yule ambaye mwenye kutenda matendo ambayo yaliyokuwa mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakamridhia. Ndugu yangu, dunia si chochote, dunia si lolote, dunia ni uwanja mchache sana. Tena ndugu yangu, umauti upo karibu sana. Leo hii kuna ndugu zetu, kuna marafiki zetu wengi sana wameondoka, wengi sana wamekufa. Imekuwa ni msiba mzito sana kwa taifa, lakini pia umekuwa ni msiba mzito sana kwa nchi yetu. Lipi ambalo tunalojifunza kupitia vifo?
Kama hivi ambavyo vinaendelea kutokea, watu wataendelea kufa. Lakini je, katika kufa kwao kuna kipi ambacho sisi tumezinduka? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kafa bilmauti waidha, inatosha kabisa kwamba umauti ukawa ni mawaidha, ikawa kwetu sisi kwa maana ya kukumbushwa kwamba ipo siku, ndugu zanguni, mimi na wewe tutakufa. Kuna watu inawezekana watakuja kufa kwa moto, kuna watu watakufa kama hivyo kwa maporomoko, lakini pia kuna watu watakufa kwa maji. Yote kwa yote, mimi na wewe sote tutakufa. Amekufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi na wewe ni nani? Una kipi ulichojiandalia kile ambacho kitakachokunufaisha katika maisha yako ya akhera, katika maisha yako ya barzakh? Tambua na jua ya kuwa usije ukasema mimi nitakuja kufanya ibada uzeeni. Usije ukasema mimi nitakuja kufanya ibada bwana pale ambapo Mungu atakaponipa riziki. Subhanallah, ewe ndugu yangu, itakuwa ni msiba, tena msiba uliokuwa mkubwa sana. Unapopata funzo ndugu yangu la kuondokewa na mtu wako wa karibu, basi wewe ndio unatakiwa urudi kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa nini urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa kufanya istighfar, kwa kufanya toba ya kweli, lakini pia na kudumu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha katika kufanya matendo ya khairati. Kwa nini? Fastabiqul khairati, tuyakimbilie mambo ya khairati, mambo mazuri ambayo yana msingi na yana faida kubwa sana. Ikiwa sisi moja ya kitu ambacho tunachoamini, tunaamini ya kuwa ipo siku tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ipo siku tutaulizwa, lakini ipo siku tutakutana na mizani. Na ndiyo maana tunaambiwa wa anna al-mauta haqqun, hakika umauti upo kweli, umauti upo kweli, umauti utatukumba mimi na wewe. Kama umauti utatukumba mimi na wewe, ndugu yangu, amini ya kuwa, amini kabisa katika maisha yako wewe utaondoka. Wewe ni maiti mtarajiwa. Maiti mtarajiwa ni yule ambaye kila wakati anatazama saa yake, lakini pia kila wakati anatazama ukaribu wake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, niwatakie Ijumaa karimu yenye baraka nyingi, yenye kheri nyingi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala wale ndugu zetu wote waliotangulia mbele za haki, ndugu zetu waliokufa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarhamu, na Mwenyezi Mungu awakhafifie adhabu ya kabr, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee pale ambapo walipokosea katika makosa ya kibinadamu. Lakini pia sisi tuliobaki katika ulimwengu wa ardhi, katika ulimwengu wa dunia, pia namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kuyasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa nzuri, njia ambayo ya kupita katika ihdina siratal mustaqim. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuibarikia nchi yetu ya Tanzania, azidi kuipa amani, aikinge na hifadhi na mabalaa na yote ambayo yaliyokuwa na dhiki katika nchi yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijalie kila la kheri kituo chetu cha Clouds Media Group, akipe baraka, akipe kheri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote kwa pamoja atupe yale yote ambayo yaliyokuwa mazuri ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala anayaridhia. Ndugu zanguni, ni mimi mtumishi wenu Sheikh Ahmed Kandauma. Allah atuongoze sote katika njia iliyokuwa nzuri, na ni weledi bila shaka. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.